Shaka mtazamaji, wa Kenya wamekuwa wakijiuliza Rais Uhuru Kenyatta yuko wapi? Alikuwa kimya kwa muda, lakini hii leo ameonekana hadharani kwa mara ya kwanza.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, wakili James Orengo alisema Ruto hakupata zaidi ya asilimia 50 ya kura kulingana na katiba ili atangazwe kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais.
Orengo anayemwakilisha mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga na Martha Karua alisema kulikuwa na tofauti katika idadi ya kura zilizotumwa kwa mitambo ya IEBC na zile zilizotangazwa na kwamba huo ni ushahidi tosha wa kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa urais.
Aliungwa mkono na wakili Paul Mwangi aliyekosoa tume ya uchaguzi pamoja na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati kwa kutowaruhusu makamishna wanne wa tume hiyo alipokuwa akitangaza matokeo.
On the 9th of August 2022, on or about 1600 hours, 1 hour before the close of polls, the first respondent reported through various public news media outlets the voter turnout around the country was fairly low and was at an average of 52% of the registered number of voters. On 10th of August 2022, at or about 13 hours, in his first media briefing to the public following the close of polling, the second respondent announced that the total voter turnout in the general election as captured in the electronic voter identification kits, that is the KIM kits, was 65.4%, equivalent to 14,466,779 voters. Roman 3, the second respondent, however, indicated that he expected the above number to rise once the number of votes identified manually was taken into account. Contrary to the above declaration and reasonable legitimate expectation, the final voter turnout captured and declared in the final results of the presidential election in Form 3C is stated to be 14,213,137 votes, which is absurdly lower and not higher as anticipated. Notwithstanding, a computation using addition of the valid votes in figures for the presidential elections candidates in the aggregate results shows that the total number of valid votes is 14,213,000